Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika hum waqudun nar. Kadabi ali fir'auna walladhina min qablihim kadhabu biayatina fa akhadhahum Allahu bidhunubihim wallahu shadidul iqab. Qul lilladhina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama wa bi'sal mihad. Tunaondokea kwenye aya ya 10 leo ya sura yetu ya tatu hii, Suratu Ali Imran. Tulipigiwa mfano wa waumini wa kweli kwenye aya zilizopita na tukapewa wasifu na tabia zao waumini wakiwa duniani. Wanaamini imani ya dhati na wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ithbati. Baada ya aya hizo, aya hizi sasa Allah anatupigia mifano na wasifu wa makafiri wa kwamba wao huwa wanadanganyika na mali na jinsi walivyokuwa na maisha mazuri hapa duniani. Akatupigia Allah mfano wa kwamba mali haisaidii chochote kwa mtu, si hapa duniani wala akhera. Innal ladhina kafaru, hakika ya waliokufuru. Duniani kama binadamu tuko makundi mawili. Kuna walioamini uwepo wa Mola wao na wanamtii, na kuna wasioamini, kwa maana hiyo hawana taa. Tabia zao watu hawa wawili ni tofauti. Sasa aya tulizoishia tumepewa wasifu wa waumini wa kweli watiifu kwa Mola wao. Baada ya hapo Allah anafuatisha kutupa wasifu wa makafiri na jinsi walivyokuwa na tabia ya maasi kwa Mola wao. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu wanaokataa mahusiano na muumba wao, wanaoikataa dini, hawaamini uwepo wa Allah, hawaamini mitume, hawaamini vitabu, wapo duniani na mipango yao tu. Hawa lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum, haitowasaidia chochote mali zao wala watoto wao. Wa ulaika hum waqudu nar, na hawa makafiri ndiyo kuni za moto wa Jahannam. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu wanaokataa maisha ya dini, wanamkana muumba wao, wanamkataa au wanawakataa mitume waliotumwa, wanakataa vitabu vilivyoteremshwa, na wanaishi kwa mujibu wa mipango na taratibu zao, na wanajiona wako sawa na wao ndio washindi. Allah anasema lan tughni anhum amwaluhum, haziwasaidii mali zao, Wala auladuhum, wala hawawasaidii watoto wao, watoto wao hawatowasaidia. Minallahi, kwa yale ambayo Allah ameyapanga na kuyaamua kwao. Kama Allah kapanga ya kwake, vitimbi vyao, matayarisho yao hayawezi kusaidia chochote kupangua mipango ya Allah. Wa ulaika hum waqudu nar, na hawa ndiyo kuni za moto. Bimaana lan tufiduhumul amwalu wal auladu, havina faida kwao mali na watoto, havisaidii chochote. Walan tadfa'u anhum min adhabi llahi fil akhirah, wala mali zao nyingi walizonazo duniani na watoto waliowaandaa na kuwalea vizuri hawawezi kuwasaidia wakasalimika na adhabu ya Allah ya akhira. Hiyo min Allahi shay'a, yani min adhabi llahi wa alimi iqabi, hawawezi kupata nafuu kutokana na adhabu za Allah na ukali wa hizo adhabu zenyewe. Mali na watoto havitapunguza chochote. Kwa hiyo kuwa tajiri utakavyokuwa na kuwa na watoto wengi wa kiume uliowasomesha vizuri, hawana msaada wowote kwako. Wa ulaika, na hawa watu waliokufuru, hum waqudu nar, hawa ndiyo nishati ya moto wa akhera. Hum hatabu jahannama, hawa ndiyo kuni za moto wa jahannam. Alladhi tusjaru wa tuqadu bihi naru, kuni ambazo utachochewa na utakolezwa kwa kuni hizo huo moto wa akhera. Kuni kila zikiingizwa kwenye moto, moto ndo huzidi ukali, huzidi kuwaka. Kwa hiyo na moto wa jahannam kadiri watu wakiingizwa ndo unazidi kuwaka zaidi. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, watu wakitupwa umo kwenye moto, yani kadiri watu wanavyoongezwa kutiwa kwenye moto, ndio ule mgurumo, mvumo wa moto unavyozidi. Shahiqan, unatoa sauti, yani umekolea au unazidi kukolea, sauti yake inakuwa. Wa hiya tafur, na unazidi kuja juu, mle sehemu ulimowekwa moto unazidi kuja juu, unatokeza zaidi kwa juu, kuonyesha unaongezeka wingi wake na ukali wake. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha, kila kundi la watu likitupwa kwenye huo moto, wale malaika watunzaji wa huo moto huwa wanawauliza wanaotiwa motoni, alam yatikum nadhirun, nyinyi mmekuja huku kwa wingi, mlipokuwepo huko duniani hajakujieni muonyaji? Taarifa za huku nyinyi hazijawafikia? Mbona mmekuja kama hamna taarifa yoyote? Kwa hiyo hamkujipanga, hamkujikinga. Alam yatikum nadhirun, hakukujieni nyinyi muonyaji? Qalu bala, watasema kwa kukiri, hapana, muonyaji kaja. Yani sio muonyaji hakuja, muonyaji kaja, au waonyaji tumeletewa. Qad jaana nadhirun, alifika kwetu muonyaji na maonyo yake tuliyasikia. Fakadhabna, lakini tulipinga, tulikadhibisha, tulisema si kweli, uongo, tunadanganyana. Waqulna, na tukasema sa ma nazzala Allahu min shay, Allah hajateremsha chochote. Muonyaji kaja, tumemkatali au tumemkataa au tumemkatalia, na tukasema ma nazzala Allahu min shay, Allah hajateremsha chochote. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mnaohubiri mambo haya mko katika upotevu mkubwa. Kwa hiyo taarifa za mambo ya akhera watakiri ziliwafikia duniani, Lakini kosa lao ni kwamba walizikataa, wakafanya watakavyo, hawakufanya watakiwavyo. Kwa hiyo wataingizwa motoni na moto utazidi nguvu ya kuwaka kwake kwa kuingizwa hawa watu. Kadabi ali Firauna, wanavyokufuru watu wa sasa ni kama walivyokufuru watu wa wakati wa Firauni, na atakayewakuta watu wanaokufuru sasa ni yale yale yaliyowakuta waliokufuru wakati wa Firauni. Daabi ni mwendo, sijui mnaita sera nini, wembe ni ule ule. Waliokufuru zamani ni sawa sawa na wanaokufuru sasa. Kwa hiyo yaliyowapata au yaliyowafika wa zamani hayana budi kuwafika na wale wanaokufuru sasa hivi. Innal ladhina kafaru, wanaokufuru hawa mitume ni wengi na Allah kawajalia kama ndugu. Ujumbe waliokuja nao ni ujumbe unaofanana, kama anavyosema walaqad ba'athna fi kulli qaryatin rasula au fi kulli ummatin rasula, kwenye kila umma tumepeleka mjumbe. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwenye kila umma tulipeleka mtume, afikishe mtume huyo ujumbe wetu kwa watu wake. Na ujumbe wa mitume wote, maudhui yake kubwa, mitume hawa wanawaambia watu wao, aniabudullaha wajtanibu taghuta, enyi watu, acheni mambo mnaopangapanga haya au mlorithirithi kwa wazee wenu, fateni mpango wa Allah muumba, acheni hivi vitu vingine visivyokubaliana na mpango wa muumba. Faminhum, baada ya watu kupelekewa mtume, huwa wanagawika makundi mawili. Faminhum, katika watu hao waliopelekewa mitume, man hadallahu, wamo ambao Allah huwapa hidaya, yani ule ujumbe waliokuja nao mitume, wako watu huuthamini na wakaufanyia kazi. Kwa hiyo wakaishi maisha yanayotakiwa kwa sababu wanayo hidaya, wanao mwongozo. Ukipelekwa ujumbe pahala, wanagawika waliopelekewa ujumbe, wako wanaokubali na wengine wanakataa. Faminhum man hadallahu, baadhi yao Allah huwaongoza, kile kilichotumwa kwao wanakithamini na wanakifanyia kazi, na matokeo yao yanakuwa mazuri, ndo wameongozwa. Kwa hiyo wameelekea kule kulikotakiwa waende. Wa minhum, na wengine, man haqqat alayhi dalala, wako ambao upotovu unawasibitikia, yani wanapata chapa, wanaondoka na muhuri, huyu mpotofu, kile tulichomuelekeza kakikataa. Kwa hiyo mitume wote ujumbe waliokuja nao ni kuwataka watu duniani wafahamu wameumbwa na wamtambue muumba wao, kesha wakishajijua wao ni viumbe na yupo muumba wao, wanatakiwa lazima wawe na mahusiano naye, wawe na muamala, waamiliane naye, waishi maisha ya kumwabudu. Kwa hiyo watakapoamrishwa wafuate amri, wakikatazwa wajizuie na walilokatazwa, wakihamasishwa jambo wahamasike, wakionywa jambo waonyeke. Ndo maana ya kuletwa mjumbe na akawasomea watu huo ujumbe aliotumwa. Watakaoukubali ujumbe ndo wameongoka, watakaoishi tofauti na huo ujumbe wamepotoka. Kwa hiyo hata huo wakati wa Firauni, kama kisingizio ni mali, walikuwa na mali wakadanganyika na mali zao. Kisingizio ni dola, walikuwa wana dola kubwa watu wa Firauni. Kisingizio ni mamlaka, walikuwa wana mamlaka pana.
Lakini vyote hivyo hawakunyang'anywa wala hawakuambiwa havina maana. Waliambiwa wao wamuabudie Muumba. Kwani hawakuweko watu wema waliokuwa na hivi vyote kama kina Suleimani na baba yake Daudi? Walikuwa ni wafalme, wana dola kubwa, wana mali nyingi, wasomi sana, lakini mbona walibaki kwenye taa? Walinyooka, walikuwa wema. Hizi neema za dunia kama tunavyoambiwa ni matumizi ya muda tu ya kudanganya. Azitumie mwenye kuneemeshwa kutafuta mafao ya akhera, lakini hazikubali nafsi za walio wengi. Wanaona wanakuwa wako huru wakiwa na mali, madaraka, wao ndo wawe wapangaji, sio wapangiwe. Kwa hiyo Firauni naye alikuwa na hivyo vitu, kapelekewa mjumbe, kabembelezwa sana, jeuri yake ikawa kubwa, hatimaye kaangamizwa, akapoteza dunia yake na akhera pia. Na hawa nao walikuwa wajinga ndiyo, na Allah anasema hawaangamizi watu kwa sababu ya makosa wanayoyafanya kwenye ujinga, mpaka awapelekee mjumbe. Kosa lao linakuwa ni kumkataa yule mjumbe au kuukataa ujumbe waliopelekewa. Wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, Allah anasema hatuwaadhibu watu mpaka tuwapelekee mjumbe wetu. Wakimpinga sasa huyo mjumbe, hapa ndo wanathibitika hawa wana makosa. Kwa hiyo Firauni alipelekewa mjumbe, na mjumbe wenyewe akafundishwa adabu, kaambiwa ongea naye maneno mazuri laini, labda atafahamu au ataogopa. Kakaishi huyo mjumbe maisha yake ya kazi ya dawa kwa muda mrefu, akakumbana na misukosuko mingi, lakini hatimaye Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati ulipofika aliyotaka, akamwangamiza Firauni na watu wake, na akamnusuru mtume wake na wafuasi wake. Kwa hiyo na hawa watu wa Maka, watu wa huyu mtume wa mwisho, ndo walikuwa wanaambiwa hivi. Kiburi chao hakifanani na kiburi cha hao waliokuwa na mamlaka pana waliopita akina Firauni. Nguvu zao watu wa sasa ni ndogo ukiwalinganisha na nguvu walizokuwa nazo watu wa zamani. Mali wanazomiliki matajiri wa sasa hazifanani na mali ambazo walimiliki watu wa makafiri waliopita. Kanu ashadda minhum quwwatan wa aktharu amwalan wa aulada. Makafiri wa zamani walikuwa na nguvu zaidi kuliko makafiri wa sasa, na makafiri wa zamani walikuwa wana mali nyingi zaidi na watoto wengi kuliko hawa wa sasa. Sasa wenyewe wanapanga wazae watoto wawili wanatosha, ana wengi wanne. Huko mtu alikuwa anashusha tu watoto 10, 15, 20, alafu anawatrain vizuri wanawe. Kama hawa Makureshi anapenda watoto wa kiume, kwa hiyo akipata mtoto wa kiume anamlea, anamuandaa awe mtu mwenye jina baadaye. Ndio maana anatajwa amwalan wa aulada, mali na watoto, ndio vitu ambavyo mtu anajivunia katika hii dunia, lakini anasema Allah havisaidii kitu. Sasa hawa wanaokufuru leo hawa ni sawa sawa na waliokufuru huko zamani. Kwa hiyo yatakayowafika wanaokufuru sasa yatafata mkondo ule ule wa yaliyowafika waliokufuru zamani. Ndio maana wakaambiwa hapa makafiri waliompinga Muhammad, innal ladhina kafaru, hakika ya hawa wanaokufuru, wanaoukataa huu ujumbe waliofikishiwa kwa sababu ya walivyo navyo, lan tughnia anhum amwaluhum wala auladuhum, havitowasaidia hivi vitu mali zao wala watoto wao, minallahi, kwa yale ambayo Atayakadiria kwao Allah subhanahu wa ta'ala, maamuzi ya Allah yatakayokuwa yanawahusu. Mali zao haziwezi kuleta maajabu ya kufanya tofauti na alivyotaka Allah, na watoto wao hawatoweza kufanya chochote cha kufanya tofauti na atakavyopanga Allah. Minallahi, yale atakayopanga Allah kuwahusu hao watu, mali na watoto haviwezi kusaidia shay'an, hata kwa sehemu ndogo. Wa ulaika hum waqudu nar, na hawa ndio kuni za motoni. Hili sio kwamba wameonewa, wao sio wa kwanza. Kadabi ali Firauna, huu ndo mwenendo wa Allah kama aliyouendesha kwa watu wa Firauni. Walladhina min qablihim, si watu wa Firauni peke yao, hata na makafiri waliopita kabla ya Firauni, au qaumu Adi, qaumu Nuh, qaumu Adi, qaumu Saleh, qaumu Ibrahim. Kama yaliyowafika hao kwa kosa lile lile la kuwapinga mitume wa Allah na kuukataa ujumbe waliokuja nao, na hawa wanaofanya kosa lile lile sasa, hatua watakazochukuliwa ndo zile zile. Kadabi ali firauna walladhina min qablihim, yani halu haulai lkufari wa sha'nuhum, hali ya makafiri wa leo na kesi yao, jambo lao, kahali wa sha'ni ali Firaun, ni kama hali na jambo lililowasibu watu wa Firauni, yani wembe ndo ule ule. Walladhina min qablihim, na wale ambao waliishi kabla ya Firauni na watu wake. Halu haulai lkufari wa sha'nuhum, hali ya makafiri hawa na jambo lao, kahali wa sha'ni ali Firauna, ni kama hali na jambo la watu wa Firauni. Wasani'uhum, na wanayoyafanya hawa wa sasa, matendo yao, mithlu sani'ihim, ni kama matendo ya hawa wa zamani, Firauni na waliokuja kabla yake. Kiburi cha madaraka, huwa wana mali sana, na wakaona hawa hawana la kusema mbele yetu, hawawezi kuchukua nafasi zetu. Kwa hiyo wakawapinga mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ya wasasa na ya wazamani ndo hiyo hiyo, na hatua wanazostahiki wa sasa ndo zile zile ambazo hatua walizochukuliwa waliopita kabla yao. Walladhina min qablihim, na makafiri walioishi kabla ya hao watu wa Firauni, yani min qabli ali Firauna, watu walioishi kabla ya Firauni na watu wake, min al-umami al-kafira, katika umma za watu makafiri, ka qaumi Hudin wa Salihin wa Shuaibin, kama qaumu Hud, qaumu Salih, qaumu Shuaib na wengineo. Kadhabu biayatina, hawa wote tuliwapelekea mitume ambao tumewapa vitabu vyenye aya zetu. Makosa yao hawa walikadhibisha zile aya zetu, tulichowaelekeza sisi walikikataa, wakathamini vya kwao. Wote tulioangamiza huko nyuma, kadhabu biayatina, walikadhibisha aya zetu. Sasa na nyinyi aya zipo, mkizikadhibisha hizi aya, mwendo ndo ule ule tu. Nyinyi na hao wa zamani mnakuwa sawasawa. Kosa lao mpaka wakaangamizwa. Kadhabu biayatina, tuliwapelekea aya zetu wakazikadhibisha. Kadhabu bil ayati allati tadullu ala risalati rusuli, walizikadhibisha aya ambazo zilikuwa ndiyo dalili zinazoonyesha wale mitume tuliowapelekea tumewatuma kweli, wamewakadhibisha mitume wao. Na ishara kama ni miujiza au aya za kitabu, zote wamezikataa. Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Ndio maana Allah akawaadhibu kwa sababu ya dhambi zao, makosa yao. Fa akhadhahumullahu, Allah akawaadhibu bidhunubihim, kwa sababu ya makosa yao. Yani ahlakahum, amewaangamiza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqabahum, akawapa adhabu bisababi alkufri wal maasi, kwa sababu ya kupinga walicholetewa na kufanya maasia, kufanya sivyo walivyotakiwa. Hichi usifanye, ye mtu ndo anafanya. Fanya hichi, mtu anasema hicho hakina maslahi kwangu na kikataa. Kwa hiyo maasia ni kinyume cha taa. Taa ni kufuata maelekezo, fanya unafanya, usifanye unaacha, ndo utakuwa umetii. Sasa ukifanya tofauti, fanya hichi, unasema hicho hakina tija, sikitaki, umeasi, umegoma. Usifanye hichi ukasema hichi mbona hakina matatizo, kwani kina shida gani? Hichi mimi ndo ninapenda ninafanya. Yani we umeasi. Pale unapoambiwa ufanye, we unakataa. Pale unapoambia hicho acha, we unasema mimi hichi ndo ninachofanya. Kwa hiyo kwa sababu ya kukufuru, bimaana kupinga, wanapingana na kile walichotakiwa kukishughulikia, na kwa sababu ya maasi kufanya tofauti na walivyotakiwa wafanye, Allah aliwaangamiza. Wallahu shadidul iqab, na Allah ni mkali wa kuadhibu. Wallahu shadidul iqab, na Allah ni mkali wa kuadhibu. Yani wallahu alimul adhabi shadidul batshi, Allah ni mwenye adhabu zenye kuuma, adhabu zake kali, na akimtia mkononi kiumbe wake kwa adhabu, basi inakuwa katiwa mkononi kweli. Walgharadu, na makusudio ya maneno haya, au walgharadu min alayati, malengo na makusudio ya hii aya, anna kuffara quraishin kafaru kama kafara ulaika almuanidin, makafiri wa Kikureishi pale Maka wamefanya kitendo kile kile walichokifanya hao watu wenye inda wa zamani. Wamekufuru kumkufuru mtume wao watu wa Maka, kama watu wa Firauni na hao waliopita kabla yao walivyowakufuru mitume wao. Walichokuwa wanafanya sicho. Allah kawatumia mitume wawaelekeze kinachotakiwa, wakapinga na wakakataa moja kwa moja. Aya inatufunza kwamba anna kufara Quraishin, hakika ya makafiri wa Kikureishi, lakini usiwahusishe makureishi peke yao, hata Waunguja pia. Kafiri ni kafiri tu. Kwa hiyo kafiri wa leo popote alipo, sio wa Maka tu peke yake. Kafaru, wamekufuru makafiri wa leo, kama kafara ulaika almuanidin, kama walivyokufuru hao makafiri wenye inda wa zamani. Inda mnajua ni kufanya kitu makusudi kwa fujo, unajua hakitakiwi, la kusema hichi mimi ndo ninafanya, atanifanya nini? Kwa hiyo walikuwa wanainda. Min ali firauna wa man sabaqahum, kuanzia hao watu wa Firauni na makafiri waliotangulia mapema kabla ya Firauni na watu wake. Kwa hiyo wamekufuru watu wa Maka kama walivyokufuru watu wa umma zilizopita, na wanakufuru watu wa miji mingine kama walivyokufuru watu wa zamani. Kama lam tanfa ulaika amwaluhum wala auladuhum, kama ambavyo hao walioangamizwa huko nyuma walikuwa na mali nyingi na walikuwa wana watoto wengi, tena wenye uwezo mkubwa watoto wao, lakini mali zao yalipokuja maangamizi na watoto wao hawakuwa na msaada wowote. Walikuwa na mali za kutosha na walikuwa wana watoto waliowaandaa, wamewalea vizuri, lakini mali zao na watoto wao havikuwa na msaada wowote. Fakadhalika, basi hivyo hivyo kama ambavyo walivyoangamizwa hao wa zamani bila ya kuwa na msaada wowote, lan tanfau haulai, na hawa makafiri wa leo hivyo wanavyojivunia haviwezi kuwanufaisha chochote. Ukubwa wa jeshi, Mali nyingi, watoto wa kutosha, madaraka na mambo mengine, mbele ya Allah vyote havina manufaa. Vina manufaa kwa sababu mtu anajiona mimi nina nguvu kuliko fulani, mtu mwenziwe. Hiyo ipo sawa, imenyoka. Lakini aliyeumba watu huwezi kumshinda kwa jeshi lako au wingi wa mali, kwa sababu yeye ndo aliyekuleta hapa na ulikuja huna mali, huna cheo, huna elimu, huna akili. Kiburi baada ya kupewa ulivyopewa kinakuja hapa. Kwa hiyo aliyekupa hizo neema anaweza akafanya chochote na wewe huna uwezo wa kupinga atakachokuamulia. Qul lilladhina kafaru, hii ni amri Allah anamuamrisha mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul, sema, lilladhina kafaru, waambie hawa makafiri. Qul lilladhina kafaru, sema uwaambie hawa makafiri, satughlabuna, hii vita nyinyi mtashindwa. Satughlabuna, vita hii nyinyi mtashindwa. Alafu mkishindwa hii vita hapa duniani, watuhsharuna ila jahannam, baada ya kifo mtakuja kufufuliwa na kukusanywa kuelekezwa kwenye moto wa jahannam, kwenye maisha yajayo. Wa bi'sal mihad, na ni tandiko baya mno kwenda kulalia la moto wa jahannam. Wanasema mashekhe, sababu ya kushuka aya hii pale Madina ni baada ya vita vya kwanza walivyopigana Waislamu vya Badri, vita ambavyo Waislamu walipata ushindi na makafiri wakashindwa vibaya kwenye hiyo vita. Anasimulia shekhe hapa, lamma asaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Quraishan bibadri, baada ya mtume kuwashinda Makureshi kwenye vita vya Badri. Yani mtume ndo alikuwa jemadari, amiri jeshi wa jeshi lake la watu 300 sijui na 13. Akapambana na Makureshi pale kwenye viwanja vya Badri, ambao walikuwa wamejiandaa vizuri, wana wapiganaji wazoefu, silaha bora na wengi kwa idadi. Lakini Waislamu wachache ambao walikuwa hawana matayarisho ya kutosha, Allah akawapa ushindi kwenye hivyo vita, wakashinda vizuri tu. Kwa hiyo mtume aliporejea Madina, karejea na ushindi wa kuwashinda Makureshi kwenye vita vya Badri. Warajaa ila almadina, na akarejea Madina. Jamaa alyahuda, mtume aliwakusanya Mayahudi. Madina palikuwa pana watu wenye nguvu pale, Mayahudi ndo walioshika hatamu za kiuchumi, hatamu za kisiasa, walikuwa na nguvu za kijeshi, wataalamu tu wazuri wa kutengeneza silaha, alafu wapiganaji pia, wapiganaji bora Mayahudi walikuwa. Kwa hiyo aliporudi Badri, mtume aliwakusanya Mayahudi akazungumza nao, kwa sababu yeye mtume ndo kiongozi wa Madina. Hakuwalazimisha Mayahudi mwanzo kusilimu, lakini alifunga nao makubaliano ya kwamba hii nchi ni nchi yetu sote, sisi nchi yetu na nyinyi nchi yenu. Kwa hiyo tuwe na vile vigezo vya uraia, hata kama mtakuwa na dini yenu na sisi tutakuwa na dini yetu, lakini nchi ni nchi yetu sote. Kila mmoja mwenye kustahiki haki zake za uraia apate haki zake. Tukikabiliana na shida, shida itakuwa yetu sote. Wakati wa furaha na faraja na neema ni neema yetu sote. Walikuwa wana makubaliano waishi kama hivyo, na wakasaini makubaliano hayo Mayahudi, ikawa kama ndo katiba yao ya nchi. Kwa hiyo aliporudi mtume akawakusanya ili aongee, na kwa sababu anajua wana viongozi wao watakapofahamu speech yake, basi anazidi kuboresha yale mahusiano ya watu wenye imani tofauti, lakini wanakutana kiuzalendo kwa sababu ni watu wa nchi moja. Faqala lahum, mtume akawaambia Mayahudi, ya maashara alyahud, enyi Kongamano, mkusanyiko wa Mayahudi. Uyahudi ni kabila. Kwa hiyo enyi Mayahudi, aslimu, silimuni. Hawalazimishi, analingania. Ya maashara alyahudi aslimu, enyi ndugu wa Kiyahudi, silimuni, kubalini Uislamu. Kabla an yusibakumullahu bima asaba Quraishan, kabla Allah hajakufikishieni alichowafikishia Makureishi. Hakusema Makureishi tumewapiga sisi, kasema Allah kawafanya kitu Makureishi. Na nyinyi hebu silimuni, mkubaliane na Mola wenu kabla hajawatia adabu kama alivyowatia adabu Makureishi. Faqad ariftum anni nabiyyun mursalun, wallahi nyinyi Mayahudi mnajua kwamba mimi ni nabii niliyetumwa. Kwa hiyo msinipinge, nikubalini. Nyinyi mna historia nzuri tu, ni watu ambao mmeletewa mitume wengi kwenye kabila yenu, ni watu mmeshushiwa vitabu, na hichi ninachohubiri nyinyi mna uhakika kwamba mimi ni nabii niliyopewa risala, ni mtume. Kwa hiyo hebu silimuni, kubalini. Faqalu ya Muhammadun, Mayahudi wakamwambia ewe Muhammad, la yaghurrannaka min nafsika annaka qatalta nafaran min quraishin kanu aghmara, usijidanganye kwa sababu umefanikiwa kuwapiga wale makureshi wajinga. Aghmaran bimaana hawana elimu, hawana ujuzi kwenye maidani ya vita. Sasa kwa sababu umewapiga makureshi ndo unajiona sasa hivi wewe bingwa, haya mambo unayaweza. Usijidanganye kwa kupiga wale. Wale si wapiganaji, hawajui mbinu za mapigano. Kwa hiyo usidanganyike ukajiona una uwezo, una nguvu kwa sababu umewapiga makureshi. Yani wanamaanisha kusema neno aghmara juhalan, ni watu wajinga. Sio wajinga hawana taaluma, anasema juhalan la ilma lahum bilharbi, tunawaita ni wajinga wa vita, hawana ujuzi wa vita wale uliowapiga. Yani sawa sawa na jeshi hapa la wananchi likavamia kijiji cha raia likaua, alafu wakajisifu. Msijisifu kwa kupiga raia, raia hawana uwezo wa kukabiliana na nyinyi. Mfano, mmefahamiana? Kwa hiyo Mayahudi wakamwambia Mtume, usidanganyike kwa sababu umewapiga Makureishi wajinga, wale hawana taaluma ya mapigano. Kwa hiyo usijisifu kabisa kwamba pale umepigana na umeshinda. Innaka wallahi, hakika we Muhammad, tunakuapia kwa jina la Allah, lau qataltana, kama utakuja kupigana na sisi, itokezee sisi na wewe tupigane, yani sisi na jeshi lako tupigane, la arifta anna nahnu rijal, utajua sisi wanaume. Kwa hiyo usije hapa, oh, chungeni kisije kikawafika kilichowafika wale, hamna kitu mle, wale si wapiganaji. Kama itakuja kutokea ukapambana na sisi, utajua sisi wanaume. Wa annaka lam talqa mithlana, na utajua kwamba katika dunia hii hujapata kukutana na watu kama sisi. Fanya itokee hiyo siku, utatujua sisi nani. Fa anzala Allahu, Allah akamteremshia pale mtume wake aya hii, qul lilladhina kafaru, waambie hawa makafiri hao. Hawa wanakusudiwa ni hao Mayahudi. Qul lilladhina kafaru, sema uwaambie hawa makafiri, satughlabuna, nyinyi mtashindwa. Na mtume haya anayoongea ni wahai, si maneno yake. Tukaambiwa sema uwaambie. Na wao pamoja na kujitia hamnazo wanajua kwamba huyu ni mtume, na wanajua ahadi za Allah anapotoa. Allah hakhalifu miadi yake. Kwa hiyo kaambiwa waambie hivi, satughlabuna, nyinyi vita mtashindwa, watuhsharuna ila jahannam, na akhira mtakwenda kufufuliwa mkipelekwa katika moto wa Jahannam. Wa bi'sal mihad, na mtu kuishia katika moto wa Jahannam. Jahannam ni tandiko baya mno la kwenda kulalia mtu. Qul lilladhina kafaru, yani qul ya Muhammadu lilyahudi wa lijamii lkuffar. Muhammad, wasomee speech hii hawa Mayahudi na si peke yao, iwafike makafiri wote popote pale walipo. Waambie hawa Mayahudi na makafiri wote, satughlabuna, hii vita ya kupiga dini, kupinga dini, nyinyi mtashindwa. Hii dini aliyoileta kasema itashinda dini nyingine zote. Huwa alladhi arsala rasulahu, Allah ndiye aliyemtuma mtume wake, bilhuda, akampa hidaya, yani mwongozo, wa dini alhaqi, akampa na mfumo wa haki, watu waishi kwenye mfumo huu, maana dini ni mwenendo wa maisha ya watu. Kwa hiyo mpango au mfumo wa maisha aliyeupanga Muumba, huu ndio bora, utashinda mifumo mingine yote. Kwa hiyo Allah ndo kamtuma huyu mtume wake, akampa hidaya, yani mwongozo, ndo kitabu hicho na aya zake, wa dini alhaqi, na mwenendo wa maisha ya watu wa haki. Huu ndo aliyotaka Muumba, watu waishi hivi hivi hivi. Kwa hiyo huyu mtume ndo anakuwa kama msimamizi tu wa kuhakikisha huo mpango kazi unasimamiwa na unafikia malengo. Liyudhhirahu ala dini kullihi, anataka Allah aonyeshe dini yake hii pamoja na kupingwa kwa nguvu zote, hii ndo itakayokuwa juu ishinde dini nyingine zote zilizopo duniani. Kamtuma mtume wake akampa mwongozo na dini ya haki ili ishinde dini zote zilizopo duniani ambazo ni ubunifu wa watu. Walau kariha almushrikun walau kariha alkafirun, hata kama watachukia makafiri, watachukia washirikina, lakini dini hii ndo itakayokuwa juu. Kwa hiyo waambie makafiri, satughlabuna, mtashindwa vita vya kupambana na dini hii. Watuhsharuna ila jahannam, na mtafufuliwa kwenye moto wa jahannam. Wa bi'sal mihad, na ni tandiko baya mno kwenda kulalia. Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, lilyahudi wa lijamii lkuffari, waambie Mayahudi na makafiri wengine wote, satughlabuna, yani maana yake tuhzamuna fi dunya, hii vita yenu dhidi ya dini hapa duniani mtashindwa tu, hamuiwezi hii dini. Hapa duniani vita yenu dhidi ya dini hii ya haki mtashindwa tu, na akhira baada ya kuondoka duniani, watuhsharuna ila jahannam, kusanywa kuelekezwa katika moto wa jahannam. Tujmauna watusaquna ila jahannam, mtakusanywa pamoja muchungwe kuelekezwa kwenye moto wa jahannam. Wa bi'sal mihad, na mtu kuishia katika moto wa jahannam ni godoro au tandiko baya la kwenda kupumzikia. Bi'sal mihad wal firashu, ni godoro baya na kitanda kibaya. Alladhi, kitanda ambacho tamtahidunahu, ndo mnakwenda kupumzikia. Yani mtu akitoka kwenye mihangaiko yake anafika angalau juu ya kochi au juu ya kitanda, juu ya sariri, ana relax. Sasa baada ya mihangaiko mirefu ya mizunguko, pirika za dunia, maisha ya barzakhi, mwisho wa safari mnataka kwenda kufikia kituo cha mwisho cha kupumzika. Pa kupumzikia ni kwenye moto wa jahannam. Mashaka ya dunia hii yana mwisho, unaondoka hapa. Kuna maisha ya barzakhi, utakaa hapo kwa muda uliotakiwa ukae. Alafu kuna siku ya hisabu na malipo, kituo cha mwisho cha kufikia mtu tena akapumzike misukosuko na safari ndefu, huyo anaishia kwenye moto wa jahannam. Kwa hiyo godoro baya la kwenda kulalia kwenye mapumziko yake ya milele, naru jahannam, ni moto wa jahannam. Kwa hiyo ni mahala pabaya pa mtu kwenda kupumzika.
Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata. Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlaihim ra'yal 'ayn wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Hii bado ni somo wanapewa hao Mayahudi na makafiri wengine wanaopinga haki ya kuwepo kwa huyu mtume na kitabu alichopewa au maagizo ya Mola Muumba aliyotaka yafike kwa viumbe wake. Qad kana lakum ayatun, kama mnahitaji dalili, ishara, mbona mnayo? Inakuwa ni somo kwenu, ni ishara kwenu, ni dalili kwenu kwamba mtashindwa hii vita. Qad kana lakum ayatun, qad kana lakum ya ma'shara alyahudi, munacho nyinyi enyi Mayahudi, aidhatun wa ibra, kielelezo cha mawaidha na mazingatio. Qad kana lakum, mnacho nyinyi maashara alyahudi, enyi Mayahudi, aidhatun wa ibra, kigezo cha kupata kwenu mawaidha na mazingatio. Kigezo gani? Fi fiataini iltaqata, kwenye majeshi mawili yaliyokutana kimapambano. Fiatun, jeshi moja, tukatilu fi sabilillah, ilikuwa linapigana kwa ajili ya Allah, kuitetea dini ya Allah. Sabilillah ni dini ya Allah, ndio jeshi la Muhammad na watu wake. Wa ukhra, na jengine katika hayo mawili, kafiratun, lilikuwa ni jeshi la watu makafiri wanaopingana na muumba wao, na wakamkana mtume aliyetumwa na muumba wao, wakakikataa kitabu alichopewa huyo mtume alichoteremsha muumba wao. Kama mnataka mchukue somo mupate mazingatio, angalieni vikundi viwili, majeshi mawili yalipokutana. Yani ndo inapigwa taswira ya vita vya Badri. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, kundi moja katika mawili hayo lilipigana kwa ajili ya Allah, kuitetea dini ya Allah, ni la mtume na wafuasi wake. Taifatun mu'minatun, ili ni kundi la watu waumini. Tuqatilu li'ilai dinillah, lilipigana vita hivyo kwa kuinyanyua, kuitetea, kuipa nguvu dini ya Allah. Wa ukhra, na kundi jengine katika hayo mawili yaliyokutana kivita, kafiratun, lilikuwa ni kundi kafiri, wenye kundi hilo ni makafiri. Yani wa taifatun ukhra, kundi la pili katika hayo mawili, kafiratun, ni kundi kafiri, yani watu wa kundi hilo ni makafiri. Tuqatilu fi sabili taghut, lilipigana vita hivyo kwa ajili ya kulinda dini yao ya kishetani. Mfumo mwingine wote unaopingana na dini ya Allah, huo unakuwa ni mfumo wa taghut. Tumezungumza itgha ni kuacha utaratibu halali. Allah kaleta dini, kataka viumbe wake wote waishi kwa mujibu wa dini hiyo. Wale ambao wanaikataa ndio waambiwa fa amma man tagha wa athara alhayata dunia, yule aliyetoka kwenye utaratibu wa muumba wake akaathirika na vitu vingine, vionjo vya maisha ya dunia. Kwa hiyo mfumo mwingine wowote wa maisha usiokuwa Uislamu, huo utakuwa ni mfumo wa kitaghuti, umetoka kwenye utaratibu halali aliyoutaka muumba. Fa amma man tagha, huyu kaambiwa apite hapa, afate njia hii, kakengeuka, kaiacha, kaikataa. Sasa akiikataa hii halali, kamfata taghuti. Mfumo mwingine wowote utakaochukua huo ni taghuti. Kwa hiyo kundi jengine katika makundi mawili yaliyopambana siku hiyo, ukiliacha la waumini waliopigana kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah, kundi jengine wa ukhra, kundi jengine taifatun ukhra, kundi jengine kafiratun, ni kundi kafiri. Tukatilu fi sabili taghuti, lilipambana kwa ajili ya njia ya taghuti, Njia ya kuwatoa watu kwenye dini ya haki ikawapeleka kwenye dini nyingine za batil. Wa hum kufaru Quraishin, hawa wanakusudiwa ni makafiri wa Kikureishi. Yaraunahum mithlaihim ra'ya al-ain, waumini walikuwa ni wachache siku hiyo kwenye uwanja waliokutana, lakini Allah alifanya kwa uwezo wake wale makafiri wengi walionyeshwa kwenye macho yao hawa waumini kuwa idadi yao ni kubwa, kule kuwatia ruba kwenye moyo wao tu, kusema hawa jamaa wako wengi, kumbe wachache tu. Wao ndo wengi, lakini walijiona wadogo wachache, wakashtuka kwa kuona hawa wanaopambana nao ni wengi. Ndio hiyo anayosema Allah, yaraunahum, makafiri walikuwa wanawaona Waislamu mithlaihim, ni mara mbili ya idadi yao wao. Mmefahamu eh? Wao kama walikuwa 600 1000, basi hawa waumini 300 waliwaona wako 2000. Si Allah alishusha malaika kuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo walikuwa wanaona idadi ya askari wanaopambana nao ni wengi, lakini kumbe walikuwa watu wachache tu. Yaraunahum, makafiri waliwaona waumini kwenye vita hivyo, mithlaihim, wako mara mbili ya wao. Yani yara alkufaru almu'minuna akthara minhum marrataini, makafiri waliwaona waumini idadi yao ni mara mbili yao wao makafiri. Kama wao wako 1000, waumini wako 2000 walivyoona. Rai al-aini, tena hii waliona kwa macho yao, sio usingizini, ndotoni, vile walivyosimama kwenye uwanja wa mapambano, sisi huku wale kule, wameona pale wanapigana na jeshi kubwa mno. Idadi ya watu wanaopambana nao imewazidi mara mbili wao, ndicho walichokiona pale. Yani ru'yatan dhahiratan, wameona kwa jicho la watu walio macho, sio usingizini. Physically wameona wanapambana na watu wengi. Ru'yatan dhahiratan makshufatan bil aini almujarradati la bilwahmi wal khayali, wameona kwa macho yao halisi, sio kwa kufikiria au kudhani. Khayal maana imagination, sio kwamba wana imagine. Waliposimama wameona wamekabiliana na jeshi lenye idadi kubwa kuliko wao. Wakila, na inasemwa pia maana nyingine, almuradu, makusudia kusema yaraunahum mithlaihim ra'ya al-ain, yara alkafiruna almu'minina, makafiri walikuwa wanawaona waumini, dhafihim, ni maradufu yao. Hii ya kwanza nasema yara alkafiruna almu'minuna akthara minhum marratain, waumini wamewaona makafiri ni wengi mara mbili kuliko wao, na ndiyo uhalisia ulivyokuwa. Lakini Allah kwa uwezo wake akawaonyesha hawa makafiri na wao kwamba hawa waumini ni wengi mara mbili zaidi yetu sisi, lakini hawa wako kwenye imani, hawa wako kwenye kufru. Hawa walio kwenye imani, imani inawapa tumaaninatul qalbi, nyoyo zao zimetulia. Hawa walio kwenye kufru, nyoyo zao zikaingiwa na woga. Sasa ukipambana halafu ukawa unaiambia nafsi yako huyu simwezi, yani huo ndo mwanzo wa kushindwa. Unaingia kwenye mapigano, iwe ni ya mchezo, labda boxing au chenginecho, ukaiambia nafsi yako huyu simuwezi, huo ndo mwanzo wa kushindwa. Yani ushashindwa kabla hujaingia kwenye mapambano. Kwa hiyo ndicho kilichotokea. Wadhalika anna Allaha akthara almu'minina fi a'yuni alkafirin, kilichojiri ni kwamba Allah Aliongeza idadi ya waumini kwenye macho ya makafiri, macho yao yakawaona waumini ni wengi. Liurhibuhum, ili awatie woga, wayajbanu, wapate kuwa waogope, an qitalihim, wa ghairi, kupambana nao. Walqaulu alawwalu ikhtiyaru Ibn Jarir wa huwa al-azharu liqaulihi ta'ala ra'ya al-ain. Kauli ya mwanzo katika hizi mbili ni kauli ya Ibn Jarir, na ndiyo iliyodhahiri kwenye matamshi ya aya ra'ya al-ain, yani al-ayatu wa maw'izatun qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata. Aya bimaana hii ni ishara, kitu ambacho kwenu kitakuwa kitawasaidia kujifunza, na mkijifunza kwa kupitia ishara hii nyoyo zenu zitawaidhika, mtapata faida. Kama mnataka cha kujifunzia, jifunzeni kwenye tukio la Badri walipopambana Waislamu wachache na makafiri wengi, lakini makafiri wakashindwa. Inna fi dhalika wallahu yuayidu binasrihi man yasha, Allah siku zote husaidia kwa kutoa nusra yake kumsaidia amtakaye. Wallahu yuayidu binasrihi, Allah hutoa msaada akasababisha ushindi man yasha, kwa anayemtaka kumsababishia ushindi. Yuqawi binasrihi man yasha, Allah humpa nguvu kwa kumpa ushindi anayemtaka. Wanapambana wapambanaji wenye kupambana, kama tulivyopitia kwenye Suratul Baqara kwenye kisa cha Talut na Jalut. Jalut alikuwa na thousands of soldiers, Talut alikuwa na watu wachache tu, lakini mwenye watu wachache akashinda vita na wakapata uhuru wao. Allah ndo mmiliki wa kila kitu, nafsi za viumbe zote ziko katika mikono yake, anazisarifu anavyotaka. Inna fi dhalika laibra, katika kuzingatia tukio lile, mkiliangalia tukio lile la Badri pana mazingatio makubwa sana. Inna fi dhalika, kwenye tukio lile, laibratun, kuna mazingatio makubwa sana, yani la ayatun wa mawaidha, panapatikana aya, ishara na mawaidha, liulil absari, kwa watu wenye muono, watu wenye kuona, wenye basira, sio kuona kwa macho, kwa sababu tukio limetokea eneo maalum, wengi hawakuwepo, lakini wale wenye nyoyo zinazokuwa zinachanganua mambo wanajifunza kwa kupitia tukio lile. Inna fi dhalika laibra liulil albab, inna fi dhalika la ayatan wa idha, kwenye tukio lile kuna ishara na kuna mawaidha, liulil absari, kwa watu wenye uoni, yani lidhawil uquli salima, kwa watu wenye akili zilizosalama, wal afkari almustaqima, na wenye fikira zilizonyooka. Kwa tukio lile wanaweza kupata mawaidha makubwa. Wa maghza alaya anna alquwata almadiya, mafunzo tunayoyapata na madhumuni kwenye hii aya, nguvu za kimaada, masilaha mengi, idadi kubwa ya askari, mali nyingi. Nguvu za kimaada laisat kullu shay, sio kila kitu. Nguvu za kimaada hazitatui kila kitu. Unaweza kuwa na maguvu mengi lakini ukashindwa. Ndio kinachofunzwa kwenye hii aya. Wa anna nasra la yakunu bikathrati aladadi walitadi, nusra au ushindi hauji kwa sababu ya askari wengi au maandalizi ya vita, kama kuwa na masilaha ya kisasa na vitu vingine. Ushindi haupatikani kwa sababu ya idadi ya askari na maandalizi ya hivyo vitu vya kimada vinavyohitajika. Wa innama, na si vinginevyo, ushindi yakunu bimaunati llahi, Ushindi unakuja kwa msaada wa Allah. Na waumini ndio maana wanaambiwa mara nyingi wakienda vitani wamdhikiri Allah, wamkumbuke Allah moyoni sana, na ulimini wawe wanamtaja sana, wategemee msaada wake. Na siku waliposema lan nughlaba al-yawma an qilla, leo kwenye vita vya Hunaini, leo hatushindwi kwa sababu ya uchache wa askari. Walijiona wako wengi sana, ndo siku walivyopigika vibaya. Kwa hiyo ushindi hauji kwa sababu ya idadi ya askari au maandalizi ya kimada, lakini ushindi unakuja kwa sababu ya msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa taayidihi, na usaidizi wake. Kakaulihi, kama kauli yake Allah aliyosema, in yansurukumullahu, kama Allah atapanga kukupeni ushindi, kama Allah atawapa nusra, fala ghaliba lakum, hakuna yoyote wa kukushindeni. Maana Allah hashindwi na jambo hapa ulimwenguni, yeye ndo aliyeumba na kamiliki kila kitu. Kama Allah atakupeni nusra, fala ghaliba lakum, hakuna wa kukushindeni hata mmoja. Kwenye sura ya 160, kwenye aya nambari 160 ya sura hii Ali Imran. Kwa leo, kutokana na muda tutafikia kwenye aya hiyo, ila kama dasturi narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina kafaru, hakika ya waliokufuru, lan tughni anhum amwaluhum, haitosaidia kwao mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao, minallahi shay'a, kutokana na atakachowaamulia Allah. Mali na watoto wao hazitosaidia chochote kutokana na atakayowaamulia Allah. Wa ulaika hum waqudu nari, na hao makafiri ndiyo kuni za motoni. Hata wakitengeneza defense sasa hivi haiwezi kuwasaidia. Kadabi ali firauna walladhina min qablihim, ni kama dasturi au ada iliyopita kwa watu wa Firauna na waliokuja kabla ya watu wa Firauna. Hawa watu walikuwa wana vitu vya kujivunia, vikasababisha kadhabu biayatina, wakakadhibisha aya zetu tulizowatumia. Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Allah aliwaadhibu kwa sababu ya makosa yao. Walikosea wakastahiki waadhibiwe duniani. Wallahu shadidul iqab, na Allah ni mkali wa kuadhibu. Qul lilladhina kafaru, waambie hawa waliokufuru, Mayahudi wa Madina, satughlabuna, nyinyi mtashindwa. Watuhsharuna ila jahannam, na akhira mnakwenda kukusanywa kuelekezwa katika moto wa jahannam. Wabisal mihadu, na ni tandiko baya mtu kwenda kupumzikia moto wa jahannam. Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, muna cha kujifunza, ipo ishara kwenu kwenye vikundi viwili vilivyopambana. Fi'atun, kikundi kimoja, tukatilu fi sabilillah, kilipigana kwa ajili ya dini ya Allah, kuitetea, kuikuza dini ya Allah. Wa ukhra, na kikundi chengine, kafiratun, kilikuwa ni kikundi kafiri, kikundi cha watu wanaopingana na dini ya Allah. Yaraunahum mithlaihim ra'yal ain, Allah aliwaonanisha kila upande ukawaona mwingine uko na idadi kubwa kuliko sisi. Wallahu yuayidu binasrihi man yasha, Allah hutoa msaada wa nusra yake kwa anayetaka kumsaidia, na Allah mara zote huwasaidia waumini. Walan yaj'ala Allahu lilmu'minina walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, Allah hajatengeneza njia ya makafiri kuwashinda waumini, maana waumini wako kwa niaba yake Allah. Sasa hawezi kuwatelekeza, labda watakapofanya makosa, mistake yao waumini na wagharimu, lakini wakiwa kweli kwa ikhlasi wako kwa ajili ya Allah, Allah anakuwa yuko pamoja nao. Wallahu ma'al mu'minin, Allah huwa yuko pamoja na waumini. Wallahu yuayidu binasrihi man yasha, Allah husaidia kwa kutoa ushindi wake kwa anayemtaka.
Inna fi dhalika laibratan liulil absar, kwenye tukio hilo kuna mazingatio makubwa kwa watu wenye uoni, wenye ufahamu mzuri. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kuna swali? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.